Shalom, shalom. Ni Jumamosi, Mei 29, 2021. Naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu, inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Neno la Mungu ndio msingi wa mafundisho haya, na hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Atukuzwe Roho wa Mungu kwa ufunuo na hekima ya neno lake. Ujumbe wetu leo unasema hamasisha upendo. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 24, nalo linasema tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Katika Ukristo tunahimizana au kuchocheana kila mmoja kwa mwenzake katika upendo ili kuzaa matunda ya haki. Hatuchocheani katika chuki, hasira, wivu au katika uovu. Usimchochee mtu awe na kinyongo dhidi ya mtu mwingine. Siku zote sema na kufanya mambo ambayo yatakuza upendo na amani, kwa sababu uliumbwa kupenda. Yesu alisema katika kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 14 kwamba amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Sambaza upendo. Ikitokea watu wanataka kukuchochea usimpende mtu ndani yako, jua kwamba hiyo ni roho mbaya inafanya kazi kupitia wao, na kwa upendo wasaidie wajue kuwa wanakosea. Usikiruhusu na wala usikubaliane na kitu chochote kitakachokufanya uwe na uchungu au hasira dhidi ya mtu mwingine. Tembea katika upendo na hamasisha na kuhimiza wengine kupenda. Yesu alisema hivyo, watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Rejea kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 35. Mungu amekupa upendo wake na uwezo wa kuuonyesha wazi bila kikomo. Katika Warumi sura ya 5 mstari wa 5 neno linasema, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Acha upendo ujidhihirishe katika kuzungumza kwako. Acha ujidhihirishe katika matendo yako. Kutembea katika upendo kunafunua ukamilifu wa roho yako na utu wako. Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 48 kwamba basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Lakini moja kwa moja kabla ya hapo alisema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Rejea kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 hadi 45. Anataka wewe kupenda bila masharti yoyote kama Baba yako wa mbinguni. Maombi. Nafurahi Baba mwenye haki kwa uzima wako ulio katika roho yangu, uzima wa upendo na haki. Unajidhihirisha kwa wingi katika maneno yangu na matendo yangu. Ninawahimiza na kuwachochea wengine kupenda na ninawachochea kuzaa kazi au matunda ya haki. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9. Neno linasema, katika habari ya upendano hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mmefundishwa na Mungu kupendana. Na pia tunaona katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 18, neno linasema, katika hili tumelifahamu upendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji, akamzuilia huruma yake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo?
Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.